Naam, nashukuru sana Sero Mafuru pamoja na Ana Mwasioke. Na mtazamaji, katika habari za uchumi na biashara leo tunaangazia zaidi maonyesho ya bidhaa za viwandani yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere katika barabara ya Kilwa maarufu kama Sabasaba, ambapo bidhaa zimeonekana kuwavutia watu wengi. Bidhaa za vyakula vilivyosindikwa na wajasiriamali wanawake vimeonekana kuwa kivutio kwenye maonyesho maalum ya viwanda yaliyoanza leo katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere katika barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Bidhaa hizo ni pamoja na unga wa mbegu za maboga unaotumika katika vyakula vya lishe ya watoto, mafuta ya nazi, unga wa muhogo pamoja na lishe zenye virutubisho mbalimbali. Mmoja wa wajasiriamali hao, Elinestina Mwenda, ambaye ni mzalishaji wa unga wa mbegu za maboga na mafuta ya nazi, amesema anataka kuyatumia maonyesho hayo kutangaza bidhaa zake ili ziweze kupata soko.
Uza anafanya ujasiriamali mwingi. Mainly product yangu ni unga wa mbegu za maboga kama mnavyoiona. Nina virgin coconut oil, mafuta ya nazi yaliyotengenezwa bila kupikwa ili kutunza virutubisho vyake. Pia nina unga lishe, leo sijaweza kuuleta ila kesho nitakuwa nao. Soko lake unajua ni kitu kipya, sio kama mtu anauza sembe au anauza mafuta, ni kwamba kila mtu anajua matumizi yake. Kwa soko lake unalipata, maana yake inabidi kwanza wewe mwenyewe utoe elimu kwa watu, uwaelezee kwamba faida yake ni nini, inasaidia nini, sababu mtu anunui bila kupata faida ya kile kitu. Ya, ila soko lipo, sababu ukishamweleza mtu kitu anafunguka, sababu watu wengi walikuwa wamezoea mboga mboga, mtu ananunua boga, anatoa boga, anatupa zile mbegu, lakini ukishamwelezea mtu faida zake anaelewa na anatumia.
Nao wazalishaji wa bidhaa za ngozi wamesema viwanda vya ngozi nchini vinazalisha chini ya uwezo kutokana na ukosefu wa soko. Baadhi ya wazalishaji hao, Novat Kaijage kutoka kiwanda cha Ital Shoe na Emmanuel Mungale kutoka Himo Industry, wamesema soko la viatu vya ngozi limeathiriwa na viatu vya mitumba kutoka nje ambavyo vinauzwa kwa bei ya chini. Na baadhi ya wananchi waliotembelea mabanda ya maonyesho hayo wamekiri kuwa bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya Tanzania ni bora, na hivyo wamewashauri wa Tanzania kupenda kutumia bidhaa za ndani ili kukuza uchumi wa taifa lao.
Tatizo kweli pia ni masoko. Sisi kama kiwanda tuna uwezo wa kuzalisha kwa kiwango kikubwa, lakini kwa sababu tunashindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba soko pia ni shida kidogo. Kwa hiyo tumejitahidi angalau sasa hivi tumepunguza uzalishaji kutokana na tatizo la masoko.
Kwa tatizo linakuja kwa hivi vitu vingi vya kutoka nje, unakuta vinaletwa vitu vya bei rahisi sana, quality mbovu, lakini sasa wateja wengi wanakimbilia kule. Sasa wewe ukitengeneza kitu kizuri cha ngozi kuja kukiuza inakuwa ni tatizo.
Kama Watanzania kushirikiana kuunga mkono bidhaa zetu za Tanzania hasa za ngozi, kuliko kwenda kununua kiatu cha Mchina ambacho unanunua kiatu cha Mchina shilingi 150,000, lakini by wiki moja mbili tayari kimeshafumuka soli na nini. Lakini imagine mimi nimenunua kiatu kwenye maonyesho ya Nane Nane Lindi mwaka jana, si mwaka huu, nafikiri kitu kama hicho, ninacho mpaka hivi sasa hivi, na nimekinunua kwa bei ndogo tu, shilingi 60,000 50,000.